Kristu tumaini letu. Basi kwanza nimshukuru mdogo wangu Father Emmanuel Mashenene kwa utambulisho na kuongoza njia ya msalaba. Kama alivyosema, mimi naitwa Padre Lewis Maziku, ni padri wa jimbo la Tabora, parokia ya Tabora, kanisa kuu. Nimezaliwa Uswahilini huko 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 Mwanza Road huko. Baadaye tukahamia National Housing, alafu nimesoma shule ya msingi Gongoni. Baadaye nikaenda seminari ya Ujiji, alafu nikaja seminari ya Itaga mpaka kidato cha sita, alafu nikaenda Masange JKT kwa mujibu wa sheria, si tulikuwa tunakwenda mwaka mzima. Alafu nikaenda Kibosho kwa masomo ya falsafa na Segerea kwa masomo ya teolojia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka zake nikapata upadri mwaka 1992. Huu ni mwaka wangu wa 33 kama padri, si kwa mastahili yangu, hapana. Nikiwa bado mdogo mdogo kabisa nikaenda chuo, nienda Ufilipino, nikaa kule miaka kama 6-7 hivi. Nikarudi Tanzania kuwa meneja wa Mihayo, paroko Ipuli, paroko Ulyankulu, katibu wa elimu, paroko Ndala. Alafu nikaenda Sauti, ndio nimekaa muda mrefu, chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino kule Mwanza. Kati ya miaka 30 ukitoa ile ya Kenya nilipokuwa kule, kati ya miaka 30, 15 nilikuwa Sauti. Kwa ina maana nusu ya maisha yangu nilikuwa kule. Father Emmanuel, nikusaidie kidogo Mashenene. Wewe umesema watu wachache kwa sababu wako busy, na unajua weekend ni marejesho, hasa wale wenye mikoko ya mwendo kasi, kausha damu. Jumamosi ndio siku ya au ya kujificha au ya kupambana. Hiyo ni engo moja. Engo ya pili ambayo mimi nataka nikusaidie na wewe nisaidie. Unajua nachoogopa, wakiwa tuko wadogo walishaambiwa ni vigumu sana tajiri kwenda mbinguni. Sasa waliogopa kuambiwa hivyo kwamba ni afadhali ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko mjasiriamali. Waliogopa kuambiwa hivyo. Wamepigiliwa kwamba huwezi kumtumikia Mungu na mali. Waliogopa kuambiwa hivyo. Sasa mimi nataka niwaambie tofauti kabisa. Utaondoka mwepesi, utaondoka mtu mpya, utaona baraka ya Mungu, utaona utukufu wa Mungu. Sasa nianze na ule upotoshaji unaofanya watu waogope haya mambo. Nitachanganya na siasa kidogo, lakini sio mambo ya no reform no election, hapana. Wala Tundu Lissu afunguliwe, hapana, I'm not interested. Polepole kafanyaje, I'm not interested. Sisi Wakatoliki ukimwacha Mzee Mtaki tuko maskini sana na katiba ya nchi yetu, kwa sababu nimefanya muda mrefu na Haki na Amani, kwa hiyo najua ninachosema. Hii ndio sheria mama, lakini hatuijui. Kwa nini hatuijui? Tuliambiwa ya Mungu mpeni Mungu na Kaisari mpeni Kaisari. Sasa mimi nataka tubadilike kidogo. Hebu tuanze na Kaisari, tuone kwa Kaisari kuna nini, alafu tuje ya Mungu. Alafu bahati mbaya kabisa, Wakatoliki huwa tunababaishwa na vitu vidogo sana. Biblia tunavyoisoma ndugu zangu, hatuisomi kama tamthilia.
Tunasoma kama neno la Mungu lililoandikwa na binadamu katika mazingira fulani, wakivuviwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima ujue mazingira ya yule mwandishi na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Mfano, farijianeni kwa maneno haya, msihuzunike kama watu wasio na matumaini. Lazima ujue Thesalonike kulikuwa na tatizo gani. Bila kujua Thesalonike kulikuwa na tatizo gani, ni kama vile unamwona mtu anaongea na simu, lakini anayeongea upande wa pili hujui. Unasikia tu ndio, ehe, okay, sawa, okay, mawasilisho sawa, yule anajibu nini kule hujui. Bila kujua matatizo ya Thesalonika huwezi kuelewa ujumbe wa Paulo. Thesalonika walikuwa na hofu. Hofu ya nini? Paulo aliwaambia Yesu yu karibu, jiandaeni, anytime anarudi. Sasa kabla hajarudi watu wanakufa. Hawa wanaokufa wanakwenda wapi sasa? Hiyo ndio ilikuwa problem yao. Kwa hiyo anawaandikia, msihuzunike kama watu wasio na matumaini. Tena asema waliokufa, hawa waliolala, kwa sababu alilala akiamka. Hawa waliolala watainuliwa, watamlaki Bwana mawinguni, wakarelax. Ikabidi andike, wakawa na shida tu, tunasubiri kwenda mawinguni. Akaandika ya pili, asiyefanya kazi na asile. Sasa hii ya Kaisari na Mungu lazima tuweke katika mazingira yake. Lilikuwa ni swali la mtego ili wapate hoja ya kumshtaki, kama vile yule mama aliyekamatwa anatenda dhambi. Lilikuwa ni swali la mtego, sio kwamba walikuwa hawajui. Lilikuwa ni swali la mtego. Torati inasemaje? Walijua, lakini walitaka kumtega Yesu kivipi? Akisema mwachilieni mwanamke mzinzi, waseme unavunja Torati. Sema mpigeni mawe mpaka kufa. Wangetumia sheria nyingine ya Kirumi kwamba yeye hana mamlaka ya kuua mtu, lakini akasema asiyekuwa tena samahani, mimi napenda kuiweka hiyo, asiyekuwa na dhambi kama hii ya huyu mama awe wa kwanza kutupwa jiwe. Samahani sana, walianza kuondoka wazee. Kwa nini? Usiniulize. Sasa mazingira ya leo ni swali la mtego. Kwa nini ni swali la mtego? Akisema walipe kodi, manake si mzalendo. Akisema wasilipe kodi, manake ni mhaini. Hii tunaipata Mathayo 22 sura ya 15 mpaka 22. Narudia, Mathayo 22, yani Mathayo sura 22 mstari wa 15 mpaka wa 22. Na hiyo hiyo tena utaipata kwa Marko 12 mstari wa 13 mpaka 17. Na hiyo hiyo story utaipata Luka 20 mstari wa 20 mpaka 26. Kwa hiyo hii story imeandikwa na wainjilisti watatu. Kwa kifupi, siwezi kusema yote, tunasema hivi: Mafarisayo wakashauriana jinsi ya kumnasa Yesu. Hiyo ndo bottom line, hiyo ndo punchline. Hoja pale sio alijibu ni lengo kumnasa, ilikuwa ni swali la mtego. Mafarisayo wakashauriana jinsi ya kumnasa Yesu kwa maneno yake. Maneno yao inasemaje? Je, Halali kulipa kodi kwa Kaisari? Ajibu nini? Ndio nimesema, angesema ndiyo, wangesema we sio mzalendo, unashirikiana na wakoloni. Akisema hapana, wewe mhaini, unapingana na serikali. Akasema tu, sura na chapa hii ni ya nani? Akamwambia ya Kaisari. Akasema basi ya Kaisari mpeni Kaisari, na ya Mungu mpeni Mungu. Sasa nataka niongezee ambapo huwa tunapotoshwa. Nataka niongezee hapo, naomba niwe mkazini. Ya Mungu ni ipi? Ya Mungu ni ipi? Ya Mungu tunaipata Mathayo 17 mstari wa 24 mpaka 27. Mathayo 17 24 mpaka 27. Wafalme wa dunia, anasema Yesu. Mnisikilize tu. Mengine atakuja kwenye maswali, mengine mtanialika, kuna mengine nitaandika, bado naandika andika. Mashineni chukua mashati niweze kucompile nitoke vizuri. Kwa sababu spidi yangu ya kuandika na hawa haiwezi kuendana. Wafalme wa dunia hukusanya ushuru au lipa kodi kutoka kwa nani? Yesu anauliza mitume. Kauliza kutoka kwa wageni. Lakini anaendelea Yesu, lakini kusudi tusikwaze watu, nenda ziwani. Anaambiwa Petro, si mvuvi mzoefu, nenda ziwani ukatupe ndoano, chukua samaki wa kwanza atakaye naswa, fungua kinywa chake, na ndani utakuta fedha taslimu ya zaka. Ichukue ukalipe kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kwa hiyo kulikuwa na kodi, kulikuwa na zaka. Sijui mnaanza kuona tofauti. Naenda haraka. Naenda haraka. Tunaenda vizuri. Ehe. Kulikuwa na kodi, kulikuwa na zaka. Sasa tukirudi kwenye ile swali la mtego, Yesu alisema kama ni ya Kaisari, kama ni chapa ya Kaisari, mpeni nani? Kaisari. Kwa maana walijua kuna zaka ambayo ni ya Mungu. Sasa hapa Wakristo wenzangu, Wakatoliki wenzangu, hii huwa inapotoshwa kuonesha tusingilie mambo ya kijamii. Na hata kuna wengine hawakuja huku kwa sababu anasema bwana, mimi nashikilia nani? Ya Kaisari. Huko Ifucho naenda kwa nini? Mambo ya Mungu. Ngoja mimi nipambane na mambo yangu ya Kaisari. Hapana. Nafikiri ufafanuzi. Sasa naomba niingie kwenye mambo ya Kaisari kidogo. Kama nilivyosema, ndugu zangu, wakati tunafanya mwaka 2020 nilikuwa mmoja wa wajumbe katika Tume ya Haki na Amani. Niligundua watu wengi wanalilia katiba mpya hii ya kuijua. Unalilia nini? Sisemi kwamba ni kamilifu, hapana, lakini tulichonacho kwa sasa tunakijua. Kwa sababu katika maisha ya kila siku hatuwezi kukwepa hii. Hii ndio inaamua asubuhi yetu. Hii ndio inapanga haki zetu. Hii ndio inapanga wajibu wetu. Kwa sababu katika kama ambavyo ile barua tumeanza kuwasomea, nafikiri inaanza kusoma ile ya TC kuhusu mambo ya uchaguzi, mambo ya nini. Hatuongelei amani, tuongelee haki. Haki tunda lake amani. Haki na wajibu. Kuna mwalimu mstaafu, yule mwalimu wa Kaliua yuko wapi? Yule rafiki yangu tulifanya naye kazi muda mrefu. Yule Yule pale mzee ulivaa shati la UWAKA, UKAKA, UWAKA. Ehe. Ukiwa mwalimu wajibu wako ni nini? Wote wajibu wako nini ukiwa mwalimu? Kufundisha. Haki yako ni nini? Mshahara. Ukishaona mtu anadai haki bila wajibu, lazima kuna shida. Sasa nyinyi ni wafanyabiashara, ni wajasiriamali. Lengo langu kuwaleta huku ni kuwasaidia mjue haki yenu ili mtimize wajibu wenu. Ukijua haki zako kama mjasiriamali, ukijua haki zako kama mfanyabiashara, utatimiza wajibu wako, na wajibu wako ni kulipa kodi. Ndio maana sheria mama inaniongoza, naomba niende ibara ya 9. Ibara ya 9 inasemaje? Ibara ya 9 a, kwamba utu na haki nyinginezo za binadamu zinaheshimiwa na kuthaminiwa. Maana yake nini? Sisi kama nchi tuliridhia tamko la Umoja wa Mataifa la mwaka 1948 Oktoba kuhusu haki za binadamu. Tuliridhia. Na kama tuliridhia, walisema kwamba utu na haki nyinginezo zote za binadamu zinaheshimiwa na kuthaminiwa. Alafu E inasema kwamba kila mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi anafanya kazi. Na kazi maana yake nini? Kazi maana yake ni shughuli yoyote halali inayompatia mtu riziki yake. F, kwamba heshima ya binadamu inahifadhiwa na kudumishwa na kufuata kanuni za tangazo la dunia kuhusu haki za binadamu. Ibara ya 11 kifungu cha kwanza, mamlaka ya nchi itaweka utaratibu unaofaa kwa ajili ya kufanikisha utekelezaji wa haki ya mtu kufanya kazi. Hisani huwezi kuidai, ila haki unaweza ukaidai, na ukipata haki yako lazima utimize wajibu. Ndio nataka tuione vizuri hiyo. Kufanikisha utekelezaji wa haki ya mtu kufanya kazi, haki ya kujipatia elimu, haki ya kupata msaada kutoka kwa jamii wakati wa uzee, maradhi, hali ya ulemavu na katika hali nyingine za mtu kuwa hajiwezi. Bila kuathiri haki hizo, mamlaka ya nchi itaweka utaratibu wa kuhakikisha kila mtu anaishi kwa jasho lake. Sehemu ya tatu imekaa vizuri zaidi. Haki na wajibu. Ibara ya 22. Ibara ya 22 kifungu cha kwanza, kila mtu anayo haki ya kufanya kazi. Sehemu ya pili, kila raia anastahili fursa na haki sawa kwa masharti ya usawa kushika nafasi yote yeyote ya kazi na shughuli yoyote iliyo chini ya mamlaka ya nchi. 23 cha kwanza, kila mtu bila kuwapo ubaguzi wa aina yoyote anayo haki ya kupata ujira unaolingana na kazi yake, na watu wote wanaofanya kazi kulingana na uwezo wao watapata malipo kulingana na kiasi na sifa ya kazi waliofanya. 24, kila mtu anayo haki, unaona ni haki, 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 haki. Kila mtu anayo haki ya kumiliki mali, haki ya kuhifadhi mali yake aliyonayo kwa mujibu wa sheria. Sehemu ya pili, bila kuathiri masharti ya ibara ndogo, ni marufuku mtu yoyote kunyang'anywa mali yake kwa madhumuni ya kutaifisha au madhumuni mengine Bila idhini ya sheria ambayo.